Kuona mtu na kuzika Tracy, lakini atakayehubiri ungemjua ndio kakuja. Hayo ndio majina yangu, lakini ya kando ni mchungaji. Yote ya uchungaji watanizika na majina yangu mbili ama tatu. Nataka kuheshimu mafuta yao watumishi wa Mungu. Bishop, God bless you much. You are present and your presence is great to Jesus. Welcome. Nataka ku appreciate man of the Lord. We have worked together, Reverend man of the Lord. May God bless you much. You introduced me on this land of Mtumaini. If you are not the one, ni kama mtoto firstborn angekufa auwe mama yake hawezi kutembea. So I normally love you and I love you till my end. Kama nitakufa mapema sawa, kama si mapema nitasonga songa. Haleluya. Lakini mimi sikiri maneno ya bishop ameongea. Hiyo bwana, mimi bado nakula kula kidogo. Haleluya. Halo, mko wazima lakini wachungaji wote, Pastor Peter tena, Pastor Washington je ameendaje? May God bless much. Bwana Boaz wherever he is, I don't know. Bwana akutende mema mtumishi wa Mungu, Mr. Chief. Thank you. I salute you. Thank you. Our senior chief area Mr. Chidini, wherever you are, Mungu akutende mema. Umenifunza mambo mengi. I was with the same training with Mr. Chief in the police. So naona nimemlea lakini amenilea akakuja akanipata kunilea huko. Yesu apewe sifa. Lakini kuna mfanyia drill. Kuna kitu inaitwa drill. Ninakuzungusha to the zero point. He went through that military forces and powers. Yesu apewe sifa. So mimi sina mambo mengi, ni kuja tu kufanya harusi ya mtoto huyu. Kuna mama zangu hako hapa, Mary yuko hapa. Wapi? Asante. Ya mamangu Florence ako wapi? Amenipia hapa hivi. Mama, thank you. May God bless you much. Asante sana. Nimetumiwa na overseer wetu Samuel ya kwamba ako huko vile mchungaji amesema, na akasema kwamba tuseme pole zake kwa sababu kuna kanisa lake naye ndiyo mkubwa pia, na mtu mkubwa mchungaji ameaga. Sasa ilibidi ya kwamba yeye afike pale na afanye hayo mambo. Haleluya. So Mama Jane Aragai, God bless you. Tulijuana kitambo. Sisi safari ya kwanza ukanyaga hii boma, tumefanya kazi kwa hii boma pamoja na wachungaji. Unanijua na kujua. Bwana akutende mema. Uzao wako uliobaki Bwana ataubariki. Toa hofu, maana leo tunapanda kitu ambacho kitamea na kitazalisha upya. Haya ni mafuta. Haleluya. Ungeona kitu kinazalisha ungesema amen, lakini roho yako ni ya wivu. Ukinionea wivu sasa, sijakuomba shilingi 20 bado. Moyo kwa kaini kuingira mu bantu babulano. Waluya wanaimbanga hivyo. Yesu apewe sifa. Waluya wako na maneno. Mama Florence akianza Kiluya hivi anaanza kusema mambo mengine. Nyasaye ya muweho bora yaani Kiluya. Yesu apewe sifa. Naona nikishika huko haitatembea mzuri. Yesu apewe sifa. So nipe muda kidogo, dakika kama naona kama ni mingi sana, dakika kama 19 hivi nitakuwa niko namalizia injili. Siandiki mambo mengi, lakini lazima nikubariki. Haya, nisalimie hivi. Twende hivi sasa. Anga, sema anga hii ni yetu sasa. Oh, niko na watoto. Kuna watu wa Family Glory wangapi? Walikuja pia. Family Glory ni jina tu, jina ni Mungu. Umeokoka, Yesu ni Bwana. Aya, inua mkono kama ni Family Glory huko. Mmekuja wachache, sawa. God bless you much. Sawa sawa. Sijawahi sahau. Senior bwana. Usiulize maswali yako hiyo. Sawa. Ulintroduce kaisha. Sasa mimi waje nifanye mambo yangu. Asante.
Siku moja nikaondoka, nikafika kwenye njia, nikakutana na vijana wawili, lakini vijana hawa walikuwa ni mayatima.
Inua bass speaker.
Walikuwa ni mayatima, hawakuwa na wazazi. Jinsi Triza hana mzazi. Mtu asema halo. Lakini shida walikuwa nayo ya kwamba wote walikuwa vipofu, mmoja kipofu na mwingine ni kiwete. Wakakuwa siku moja wakaamua, aliyekuwa kipofu hakuwa anaona, lakini kiwete aliona, na alikuwa kiwete hakuona. Haleluya! Yaani kumaanisha kiwete hangetembea, lakini kipofu hangeona, na aliyekuwa anaona angeona.
Akatembeze kiwete. Haleluya! Sasa ukaangalia, aliyekuwa hana macho ndiye alikuwa anabeba kiwete kwa mgongo ili waende wakatafute chakula. Halo, yaani yeye anaona mbali lakini hana miguu, lakini mwingine hana miguu lakini anaweza ona mbali kuliko yule kipofu. Mtu asema haleluya. Iko siku moja wakaondoka wakaenda katika mawindo kutafuta mnyama ili wakakuja wakule wakale. Walipofika kwenye msoni mawindoni, aliyekuwa na macho akaona sungura, na aliyekuwa wa miguu kipofu mwingine huyu hakuona chochote. Yeye kazi yake ilikuwa ni kubeba tu. Mzee, pole sana. Asante. Habari ya kwari, nifuate leo, kuna kitu pia utoke nacho cha baraka. Kazi ya kipofu ilikuwa ni kubeba. Kipofu anabeba, lakini huyu alikuwa anaona mbali. Kijana ruka kwa mgongo juu haraka, alikuwa anaona mbali. Mtu asema amina. Yaani wewe maisha yako ni kipofu, lakini mwingine angeliona mbali. Sauria, halo, kiwete asongi atembei, lakini mwenye macho anaangalia. Na pia kitu ya pili, na kipofu hawezi kuona, lakini kiwete atatumika na akamuone. Haleluya! Wakatembea, wakatembea, wakaona mnyama. Aliona mnyama alikuwa mmoja. Halo, niendelee nisiendelee? Sitasikia wachungaji wakisema endelea. Niendelee nisiendelee? Nimekuja kufanya harusi ya TFC na leo tumaini itajulikana ya kwamba Yesu anatenda, itajulikana Yesu anaishi. Walipofika kwa mnyama, mwenye macho akaona mnyama mzuri, maana mwingine hakuona, akasema lete. Mwenye macho akachukua mnyama yule akakula peke yake, akanyima yule kiwete, akanyima yule kipofu. Hakujua kwamba kipofu ndiye alimbeba, hakujua kipofu ndiye alimbeba. Alikula akanyima kipofu, akachukua nyoka akakatakata nyoka akampatia kipofu. Kipofu vile alikula na alikula hivi, macho yakafunguliwa. Haleluya! Alipokula hivi alifikiri anampatia sumu, kumbe sio sumu anampatia, alimpatia dawa. Sijaona watu waliookoka hapa. Inua mikono, sema Yesu nitendee. Wacha kufanya moyo wako kuwa jiwe, maana maandiko inasema kwenye jiwe ndio mwamba wa Baba, hapo ndiyo baraka zitajengwa. Wacha kufanya choo yako kuwa jiwe. Shauri ya watu kwa barabara, sema Jesus. Halo, alipokula macho yakafunguka. Kipofu alikuwa kipofu, kumbuka alikuwa kipofu, lakini miguu inatembea. Unaweza kuwa kipofu lakini hawajakata miguu yako, lazima utatembea kwa baraka yako. Unaweza kuwa kipofu lakini bado unaweza tembea. Na leo nataka niondoe mtu hapa aende ng'ambo ya pili, sio macho ndio ameua, lakini bado miguu inatembea. Wameua kazi yako, lakini mikono bado iko hai. Wacha Bwana akuinue, wacha Bwana akubariki, wacha Bwana akutendee.
Alikuwa kiwete, alipokamata ile kunguru, naye alipokula miguu nayo ikatembea. Kumbe Bwana alikuwa amepanga. Sema leo Bwana amepanga. Ninataka nihubiri. Kuna watu wamekuchongea wakifikiri wamekupatia sumu, wakifikiri watakuwa, kumbe ni dawa wanakupatia, kumbe ni neema wanakupatia, kumbe ni uzima wanakupatia, kumbe ni kazi wanakupatia. Wacha kuchongea. Haleluya! Ninataka nipande mbegu ambayo itazaa 30, 60 hata 100. Yaani niko naambia mtu mmoja, kuna watu walikupangia njama wakifikiri kwamba watakumaliza, kumbe dawa wamekupatia ndiye itaponya uzazi wako, ndiye itaponya watoto wako. Wacha kuogopa, kuna Yesu anatenda. Wacha kuringa, Yesu atainua. Shauri. Ninaona anga inabadilika, masaa ya unabii inafika, masaa ya kutambua siri, masaa ya kuongea maneno ya juu, masaa ya kuongea chenye Baba alinituma. Shauri ya jameni, simnisalimie. Inua mkono wako nikubariki. Hiyo safari ulitoka utaenda salama. Walisikia utaanguka, utaanguka, pita tena. Bwana atakuinua na nyumba yako. Man of God, God will bless you one more. He will give you another chance. Sema lazima niendelee. Halo, kuna wanawake Tumaini, kuna wachawi hapa wameonea watoto wa wivu, wameharibu ndoa za watu, wameharibu miujiza watu, nyumba yako. Sema power. Mchungaji, chochote kilichoandikwa hakitafutika hapo hapo. Kuna mtu amekatalia mambo ya watu, yeye ametaka kuangamiza, lakini leo nabadilisha. Aliweka sumu, baraka inaingia. Uliweka laana, hiyo laana Tumaini inaenda kushuka, hiyo laana inaenda kuisha. Wacha mambo yake, wacha uchawi, wacha uganga. Masaa ya Bwana yakifika, yamefika. Niliokoka, wakasema nimeacha polisi, siachi kazi ya serikali, nitaifanya. Bwana huandaa tu njia ili nimfanyie kazi yake. Haleluya! Sitaogopa wanadamu kama aliyejua ako sawa. Unaona, mimi am apostle, tena ni komanda wa polisi. Ukikuja mkono niko fiti.
Hallelujah. Hallelujah.
Samee, samee.
Ukikuja mkono niko fiti. Ukikuja kwa njia nyingine Yesu amenibariki. Haleluya. Inua mkono sema ni Bwana. Watu wote tuinue mikono sema Yesu.
Yesu. Yesu.
Hello?
Yes.
Mtu aseme Jesus.
Jesus.
Lakini Daudi akasema, Bwana aliyenishindia wakati wa dubu, wakati wa simba, hata leo atanishindia. Ninajua kuna watu hapa wananiangalia kwa macho mbaya, lakini Bwana aliyenishindia, lakini Bwana aliyenishindia, mimi sitaogopa. Yesu atatembea, Yesu ataingia, Yesu atabariki. Safi Jesus. Hosana, Hosana, wewe ni Hosana. Leo natumanisha pawa ilinde mji wa Tumaini, iende Turkana, iende Kisii, hautapigwa. Watatafuta mali yako, hawatapata, hawatakuweza. Watu waokoke, warudie Baba, wacha wivu. Trisha ndio unaenda, Bwana afungue.
Hallelujah.
Yesu.
Yes. Hallelujah.
You know, Reverend, Biblia inasema Musa akaambia wana wa Israeli ya kwamba chakula hiki Bwana ameniambia mkule na mmalize leo, msibakishe kesho, maana Baba mwenyewe yuko. Lakini maandiko yanasema wakakula chakula wale wengine hawakikumaliza, wakakiweka kwenye friji, wakaweka kwenye kabati. Maana Bwana alikuwa ameongea kisilale, lakini wao wakaacha ikalala. My God, my Father, wakati wa usiku ukifika, harufu ikaingia kwa nyumba mbaya, ikaanza kunuka nuka, maana hawakuamini Mungu wa kesho. Niko narudia tena, hawakuamini Mungu wa kesho. Kuna mtu ameweka nyoka kwenye nyumba yake, hajaamini Mungu wa kesho. Kuna mtu ameweka majini katika boma yake, hajaamini Mungu wa kesho. Kuna mtu ameweka uchawi ndani ya nyumba yake, hajaamini Mungu wa kesho. Lakini nikwambia, tarehe hii 1 mwezi wa 12 zinaoza zote, zinaoza zote, zinaoza zote, zinaoza zote, zinaoza zote, zinachomeka zote, zinachomeka zote.
Zinaoza zote.
Wamekwambia kula na unakatalia. Majini ni mabaya, wewe unataka kuua watu Tumaini. Reverend, kwa mafuta ya Baba hawa watu hawatakuweza, hawatakuweza, mtapishana, hamutaliweza. Maandiko inasema ya kwamba watapigana na wewe, lakini hawatakushinda. Inua mkono wako, sema watanishinda, sema watanishinda.
Katika jina la Yesu.
Hosana Baba yangu. We worship you, Jesus. We worship you, Almighty. Nataka nitabiri leo.
You are Yahweh. You are
Inua mkono tuone.
You are Yahweh. You are Yahweh.
Mtu aimbe. Baba yangu.
You are Yahweh.
Oh, Alpha. Oh, you are Yahweh.
You are Yahweh. Alpha and Omega.
Oh, you are Yahweh.
You are Yahweh.
You are Yahweh. You are Yahweh, Bwana. You are Yahweh.
Asante.
Yesu Bwana tende mema Bwana. Bwana tende Jesus. In the name of
Yawe yuko upande wako leo,
the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of
maana chenye waliweka leo kimeondoka,
Bwana tenda mema. Asante Bwana. Asante
na naongea na wewe leo, chenye walikuweka leo kimeoza.
Imeondoka na jina la Yesu. In the name of
Sema na kioze chote.
Na kioze chote.
I'm waiting for microphone.
Kioze chote.
Mkono kwa Yesu.
Kioze.
Yes. Inua mkono wako. Kumbe huyu watu wenye kwa gari ni makaidi,
Yes.
maana hakutaka mwingine afanye umama kanisa. Baba nisaidie. Walienda wakaenda kwa msitu. Walipofika msituni karibu, mwanamke huyu kuangalia nyuma akaona kumbe ni majambazi. Mwenzake akamwambia, ulikuwa unajifanya kuwa mama kanisa, hauko umeniona mimi niko pale.
Yes.
Wakaingia kwa msituni. Walipofika kwenda kwa msituni, oh my God, huyu mwanaume aliyekuwa na drive gari akaambia huyu mwanamke mwingine, shuka wende, tuachie mnyama. Wakaingia kwa msitu. Walipofika kiwango, wakaona simba wako pale, 1, 2, 3, 4 simba, na wao wanaume wako 6. Mtu aseme Jesus aliye juu niokoe.
Yes.
Wakatembea, walipofika gari ikapenduliwa, ikaenda na rivers, ikaenda na rivers. Wakafika pale wakadropisha mwanamke huyu chini ya simba ili auawe na simba. My God. Na gari wakasema inaondoka. Kumbe kabla hawajaondoa gari, simba mmoja jike akasimama mbele ya gari. Hao ni wanaume wa dunia, lakini simba ni ya Mungu. Wakamshukisha mwanamke, akashuka chini ya kiraunda, na simba akaanzia kwa driver, akaweka makucha kwa driver, akamkula, akaenda kwa mwingine akamkula. Huyu mwanamke ako tu chini, analilia Baba maombi, anasali maombi, anakata ndimi rabo shakandarabo likayandarabo. Simba anakula wengine, simba akawamaliza, simba akawamaliza. Mwanamke akafungua macho, akaangalia nyuma, simba amemkodolea macho, akaamuka kwa miguu, akipeleka mguu wa kwanza, simba pia anapeleka mguu mwingine. Akisonga, simba pia anasonga. Same level. Akafika barabarani, simba akamwangalia mwanamke mwenye alikuwa msitu, akarukia gari na gari ikambeba. Wao wakakuliwa na wanyama. Kuna aina ya vita, watu wamechoka kwa maisha yao, wamechoka kwa nyumba yako, watakuliwa na simba. Kila aina ya madhabahu leo simba anakula, wataangamia wote.
Maadui watakwisha. In the name of
Situseme wanaangamia, simsalamie tu, salamie hivi tu.
wanaangamia.
Ukinichukia mimi ndio niko nahubiri hapa leo. Inua mkono. Asante sana baba.
Jesus. Simba kawala wote.
Wote wakakuliwa, yeye akabaki. Yaani kuna watu wamekuunda ili ukaingia kwenye kichapo fulani, lakini God, when he say no, it is no. Hello, hello, sema leo nimeepa.
Asante Bwana, asante Bwana. Bwana tenda mema, Bwana tenda mema.
Heri kuingia kwenye nyumba ya matanga kuliko kwenye nyumba ya karamu.
Mtu aseme ya heri kulia kuliko kusherekea, heri kuomboleza kuliko mambo na kula chakula. Mtu aseme Yesu.
Yesu. Ah. Wow.
Tengeneza mambo ya nyumba yako.
Yes.
Narudia tena, tengeneza mambo ya nyumba yako, tengeneza moyo wako,
Yes.
Tengeneza Bwana.
Tengeneza mambo yako.
tengeneza roho yako. Mama nakwambia utakufa kesho.
Ehe.
Ukianza kurokaroka unafanya hivi, mimi siendi nikakuacha. Uniona na pikipiki imepita sawa, I'm a fresh person but now niko kwa anga ingine.
Amen.
Tengeneza mambo ya nyumba yako na Bwana atakubariki na atakuinua.
Yes.
Tulizeni wachungaji na Bwana atawabariki. Shout Jesus. Simama kwa miguu yako useme Yesu anatenda. Kila mtu asimame.
Yesu natenda Bwana. Yesu anaponya. Yesu anaokoa. Yesu
Worship song. Na kuabudu Bwana. Worship song.
Wewe ni wewe Bwana, wa maisha yangu ni wewe, ni wewe Bwana.
Worship, worship.
Oh, ni wewe, ni wewe Bwana, mwenendo wangu ni wewe Bwana. Oh, nakuabudu Bwana, niguze tena Bwana, nakuabudu, nakuabudu. Oh, nakuinua Bwana, niguze tena Bwana, nakuinua.